Ni jambo ambalo sio geni sana na wala sio jambo jipya, kwa sababu tayari Yanga walisha kufungiwa mwanzoni, wakalipa, wakafunguliwa tena, wakaendelea hivyo, wanaendelea hivyo. Lakini kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu, uongozi huu wa Yanga hauna madeni ya karibu mengi. Madeni mengi ambayo yanawatesa Yanga, haya malimbikizo ambayo yanawapelekea mpaka mara nyingi kufungwa na kufungiwa, ni yale ambayo waliarithi, kwa maana waliyakuta ofisini na wanaendelea kuyalipa kidogo kidogo, wanapunguza wanapunguza, maisha mengine yanaendelea. Na wachezaji wengi wa hivi karibuni ambao wamesajiliwa labda tuseme chini ya Engineer Hersi, hata kama wanadai ni yale mtu ambaye tunaamua ngoja nidai nishinikize, nataka hela yangu haraka haraka, lakini klabu ya Yanga haijawahi kutokumlipa mchezaji yoyote. Kwa hiyo madeni mengi ambayo yanaitesa Yanga ni yale madeni ambayo ni ya zamani na ni ya kipindi cha nyuma kidogo. Sababu nimejaribu kuzungumza na watu wangu wa karibu wawili watatu, nimepata hizo details, nikaambiwa ni baadhi ya madeni yale ambayo yako mbali kidogo, ni yale ambayo yalikuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kwa namna ambavyo hali inaendelea, sidhani kama ni ishu kubwa sana kwa klabu kama ya Yanga. Nadhani ni muda mchache tu utaona taarifa nyingine ikitoka na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Na wachezaji wengi ambao wana madeni yao huwa msimu unapoendelea kutamatika kama hivi ndio wanaanza kupressure kwenye taasisi zile ambazo zinawasaidia wao kupata stahiki zao. Ndio unaweza kuona vitu kama hivi vikitokea, kwa sababu unajua usajili unakaribia kesho kutwa. Kwa hiyo watu wengi wakianza kuzuiliwa kusajili, basi ina maana ya kwamba wataweza kuwalipa kwa haraka. Lakini mimi niseme viongozi wa Yanga wanapaswa kupongezwa kwa hili linaloendelea. Wamekuta madeni mengi sana kwenye taasisi ambao wamearithi na kuyabeba, lakini wameyapunguza kwa asilimia kubwa sana, na nadhani wanaelekea kwenda kumaliza ili mambo mengine yakae sawa. Kwa hiyo it's not a big deal, sio swala kubwa sana, lakini bado ni sehemu ya maisha ya binadamu. Na kama wananchi wameweza kulipa milioni 30 ya jumba la maajabu, hawezi kushindwa kuweza kufanya zaidi ya hayo. Yanga ina takriban wanachama mashabiki ambao wanatambulika ambao wakiweza kuwaingiza katika mfumo wao takriban milioni 1, sio? Hebu jaribu kufanya mahesabu, kila shabiki mmoja akakupa shilingi 1,000 tu, una bilioni ngapi? Una almost bilioni 10, sio? Sasa hebu jaribu kuangalia wote wakakupa shilingi 10,000 10,000, utakuwa na bilioni ngapi? Zaidi ya 100, sio? Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hivi vilabu vinaweza vikajiendesha. Ni mifumo tu ambayo ndo Yanga anapambana nayo ili kuweza kuhakikisha kwamba wana structure kamili ya wanachama wao na wanalipa kodi zao na bili zao kwa wakati ili taasisi kwenda. Watu wanaona Yanga kwamba ni watu ambao hawajui wanapoenda, lakini angalia namna ambavyo wanaingiza mifumo yao, wanapush wanachama wao wajisajili na walipie leseni zao, sio kwa maana ya wanachama wao. Sasa zile peke yake ni gharama kubwa sana na zinaisaidia taasisi ama chama ama ofisi kama ofisi kuendelea mbele. Yanga wakifanikiwa kufikisha wanachama waliosajiliwa walio hai milioni 1, nadhani ndo target ya Yanga. Ukichukua milioni 1 ukapiga simu hapo, ukapiga mahesabu kwenye simu kwa kila mwanachama akupa shilingi 10,000, unakuwa na takriban bilioni 100 na ushe. Yanga inaweza kafanya haya yote.
Lakini
Kwa hiyo mimi nafikiri viongozi wanapaswa kupongezwa kwa juhudi kubwa walizofanya kumalizana na haya madeni ili wabaki na current issues. Kwa hiyo issue ambazo zinawatesa Yanga ni madeni ya nyuma kwa sasa.
Tukiangalia kwenye hilo, kwa nini kila kitu mara nyingi Yanga Yanga, tofauti na upande wa pili kwamba Yanga yani ni klabu ambayo mara nyingi inapata adhabu kutoka FIFA kutokana na adhabu hizi. Nini ambacho kimepelekea haya?
Simba haijawahi kupitia kipindi kigumu cha kifedha kwa sababu wamekuwa na Mohamed Dewji kwa muda mrefu sana. Ushakusikia Simba wakichangishana kwenye bakuli? Hujawahi, sio?
Hapana.
Kwa sababu wana rais wao wa heshima ambao ameilinda hiyo brand kwa muda mrefu sana. Yanga ya mzee wangu ya rais yule mwenyekiti ambaye alikuwa alipitisha bakuli, kama unakumbuka kauli yake ambayo alitoa akasema, ili sisi tuendelee inabidi tupate fedha, lakini nitakachokifanya kabla ya uongozi wangu nitawaletea tajiri ambaye ataweza kuidhamini hii timu na maisha mengine yakaendelea. Katika kupita pita kwake mzee Mshindo Msolla akapata support kubwa kwa wanachama wa Yanga, bakuli likatembea, Yanga ikashinda na ikaendelea kuwa timu bora na timu imara, lakini GSM akaja akapatikana, mambo mengine. Kwa hiyo haya madeni ni madeni ambayo yanaitesa Yanga kwa sababu Yanga ilianzia zamani kidogo.
Umezungumza kwamba ni madeni ya nyuma, lakini chini ya uongozi wa Engineer Hersi kuna wachezaji pia ambao pia wanaidai, mfano Okla, mfano Okla pia, yani kwamba hauoni kana kwamba hata uongozi ambao uko hivi sasa madarakani pia nao una kiasi cha fedha umeongeza madeni, yani kwamba kuna madeni yameongeza.
Wamecheleweshewa kulipwa stahiki zao. Yes. Yeah, true, true, true. Hiyo huwezi kukataa.
Ndio,
Lakini mara nyingi huwa yanalipwa.
lakini ni miongoni mwa madeni ambao pia yanadaiwa hivi sasa, ndio.
Of course, yani siwezi
Sasa kwa nini uzungumze kwamba uongozi umekuta madeni mengi wakati hawa viongozi waliopo madarakani?
ukiweka katika uwiano madeni ambayo yanaitesa Yanga ya sasa na ya zamani, ya zamani ni mengi kuliko sasa.
Kwa ya zamani.
Yaani hii ninazungumzia kutokana na statistics ambazo nimezungumza na huyo kiongozi ambaye alikuwa anazungumza naye. Kwa hiyo madeni ya zamani ndio yanailemea klabu ya Yanga, sio sasa, sio ile ya sasa. Japokuwa ya sasa yapo, lakini katika uwiano ya sasa ni machache sana na yanalipika na yanazungumzika pia kuliko yale ya zamani. Unajua haya ya zamani ni watu wengine ambao hawako kabisa sana katika mpira, wengine labda katika vilabu vingine ndio wanamalizia malizia huko. Kwa hiyo wanakuja kugundua na pension yangu pale Yanga bwana, ndio naenda kupush, na huwa wanategea kipindi cha kuelekea usajili ligi inapoenda kutamatika.
Lakini ukiangalia hata kwa uongozi wa sasa chini ya Engineer Hersi kuna Okla, tumeshuhudia kuna mchezaji Gaeli, yaani takriban wachezaji sita nadhani kama si sita
Yeah. Yes. Wapo, yaani huwezi ukasema, unajua kuna kipindi kinafika unasajili wachezaji ukiamini kwamba watakupa kile unachokitaka. Wasipokupa kile unachokitaka, kuna namna unalazimika kuwa offload kwa makubaliano fulani hivi ili upate wachezaji wengine, ili taasisi iendelee, klabu iendelee, na wale wanaokuja kumbuka wanatakiwa kulipwa. Sasa wewe kama kiongozi unatakiwa utengeneze uwiano au balance kwamba nitawalipa hawa wa ndani 100%, hawa wa nje labda nitakuwa nawapa asilimia fulani ili tuendelee kusogea mpaka nitakapomaliza deni lao, kwa sababu wa ndani wanakufanyia kazi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme viongozi wa klabu ya Yanga wanapaswa kuheshimiwa kwa sababu wanapambana na vitu vyote katika wakati mmoja na impact inaonekana. Na mimi hili sio jambo jipya, sio jambo jipya kwa maana wanakuwa katika sehemu ambayo wanapambana kupata hicho wanachokitaka. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu sahihi na ni kitu ambacho cha kawaida, kinawezekana, hakina shida yoyote, hakina tashwishi yoyote, na kila kitu kiko sawa na vitalipwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshawahi kudai akashindwa kulipwa.
Hauoni kana kwamba hiki ambacho kinafanyika inaharibu pia taswira ya klabu, yani kwamba klabu kudaiwa daiwa
Hapana.
kivipi? Yani kwa nini sio? Hapana.
Mfanyabiashara yoyote kudaiwa ni sehemu ya biashara. Mfanyabiashara kudaiwa ni sehemu ya biashara. Hakuna kilabu ambacho hakidaiwi. Yaani hata hiyo Simba yenyewe kuna kipindi wachezaji inabidi waingize kamgomo fulani ili wapate stahiki zao.
Lakini kuna utofauti kidogo mkubwa kati ya Simba na Yanga ni kwamba
Unajua tatizo la Yanga, wana madeni ya zamani ambayo ili muhusika apate inabidi aende katika chombo ambacho kitampush Yanga aweze kufanya jambo fulani. Na mimi naamini Yanga kishamalizana na madeni yake yote ya zamani, namna ambavyo msingi wao wameutengeneza ni ngumu kuona wanapelekana huko, watakuwa na muda wa kumalizana ndani wenyewe kwa wenyewe.
Hoja yangu ya msingi kwamba uongozi wa sasa umekuta madeni makubwa, lakini uongozi huo wa sasa unaendelea pia kuongeza madeni.
Of course
Hauoni kana kwamba madeni yanaendelea kuwepo kwa nyakati zote?
yanaendelea. Mimi unajua ni ngumu mtu kukubaliana na hicho alichokisema kwa sababu hajui kinachoendelea. Ila kwa sisi ambao tunazo taarifa baadhi ya vitu vinavyoendelea, ndo nakuja na confidence kama hii nakwambia uongozi wa sasa unachopambana nayo ni madeni ya zamani, lakini pia madeni ya sasa. Lakini pia wakati huo huo kuhakikisha kwamba taasisi ina run smoothly, kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Lakini ndio maana nikauliza mwanzoni, kipi bora, kumlipa kidogo kidogo huyu mtu wa nje na huyu mtu wa ndani umlipe 100% ili akulipe perform vizuri asiwe na stress zozote, au upambane uji stretch to extreme mpaka unataka kutoka nje ya ability yako. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba kiongozi kama engineer ana make sure kwamba ndani kuko salama ili waendelee kucheza, ili timu hiyo iendelee kuwa stable, ipate matokeo ambayo tunayaona. Alafu hawa wa nje tunakubaliana terms and conditions. Unajua kumlipa mchezaji sio issue ambayo ni ya kusumbuana. Ni makubaliano tu kwamba nitakulipa deni lako ndani ya frame time hii hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Na wamefanya hivyo kwa muda mwingi.
Kwa yule ambaye afahamu taratibu za FIFA, adhabu hiyo ambayo Yanga wamefungiwa kwa muda usiojulikana, adhabu yake inaweza kuisha kivipi? Yani inaishaje adhabu yake?
Ni Yanga kumalizana na wachezaji.
Msimu uliopita Yanga ashakuandikiwa barua kama hii pia, kama utakuwa na kumbukumbu. Katika muda kama huu, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo ina maana kuna watu waliokwenda kupush kwa bana tunawadai hawa, na wakiangalia kweli wanawadai kwa kama tunakufungia wewe usajili. Yanga kaona kwa nini nisajili wakati mimi ninaweza nikawalipa watu. Akaclear, akamaliza, akaondoka.
Kwa hiyo mara nyingi
Kwa hiyo unaweza kujiuliza una clear nje, lakini kuna wachezaji kama wakina Buba Jamel ambao kuna tetesi kwamba wataachana na Yanga. Kumbuka naye atakuwa na madeni yake. Kwa wakati tunawaclear hawa, wakina Buba nao wanaingia kwenye mlolongo wa madeni. Ndio. Kuna makocha wameachana nao, wanaweza wakaingia kwenye mlolongo wa madeni, sio? Kuna baadhi ya wachezaji lazima Yanga ata offload tu, ataachana nao, sio? Kuna mlolongo wa madeni utaingia hapo katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta kwamba umetoa deni lile afu kuna deni lingine limeingia tena. Kwa hiyo inabidi upambane na ile at the same time upambane na ndani. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sio issue ambayo ni complicated. Na niamini ninachokwambia mimi. Yanga atalipa hilo deni na atafunguliwa na atafanya usajili na maisha yataendelea kama kawaida.
Nini kifanyike ili kuondoa hili? Kuondoa haya
Wanachama waendelee kuiwezesha klabu yao kama ambavyo walifanya kipindi chote, wajitoe, ikiwezekana hata waulize jamani, deni shilingi ngapi hilo, wawekewe bilipa namba pale, bili isome, wapunguze deni, taasisi imalizie, maisha mengine yaendelee.
kama alivyofanya juzi jana. Kwa kile ambacho wamekifanya jana kwa sahihi.
Ni mwenye mali kaenda kulipa deni nini faini? Kwani klabu ya Yanga inamilikiwa na nani?
Wanachama.
Waliochanga ni watu gani?
Wanachama na mashabiki.
Kuna tatizo hapo? Shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, mifugo ya Bwana Heri.
Kwa hiyo uongozi waweke bili, wanachama walipe.
Unasema?
Yaani viongozi waweke bili, wanachama walipe.
Kama viongozi wanaona wameshindwa, kwani bakuli si Yanga wenyewe waitembeza wakaweza klabu yao? Na kukumbusha msimu ule ambao Yanga inatembeza bakuli, mashabiki washa kutoka na basi hapa kwenda Dodoma, kufika kule timu haina basi, mashabiki wakajitoa kwenye basi, timu ikatumia basi ambalo mashabiki wamekuja nalo, kwa sababu wao ndio wenye mali, wao ndio wenye dhamana. Engineer Hersi sio mwenye mali ya Yanga, amepewa dhamana ya kuisimamia kwa sababu ana IQ ya mpira na ni intelligence pamoja na cabinet yote anayotembea. Kwa hiyo hawa ambao wameichangia ndio wenye mali. Kwa hiyo ni kama leo hii mimi nina biashara yangu, alafu mtoto wangu akae pale, litokee la kutokea, alafu nishindwe kumsaidia, nitakuwa ni mzazi wa ovyo sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto niliyemwachia duka ameliingiza duka katika changamoto. Mimi kama mzazi ama kama mwenye mali nimekuja kuingilia kati. Kuna shida yoyote mwenye mali kuingilia malipo ya klabu yake?
Klabu kama Yanga ambayo inakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji kuendelea kuchangishana ni sawa kweli?
Wenye mali wameamua hivyo, kwa sababu Yanga, nikusaidie kitu kimoja, haijafikia hatua ya kuwa na wanachama milioni 1, bado anaendelea kufanya usajili. Ndo klabu pekee katika nchi ya Tanzania ambayo inaweza ikasimama ikwambia tuna wanachama hawa na wakakupa database yao. Nitajie klabu nyingine
Kwa Tanzania Yanga.
Tanzania ni? Kwa hiyo ni klabu ipi ambayo iko katika njia sahihi ya kwenda katika mabadiliko?
Yanga. Ni Yanga.
Yanga, sio? Sasa kupitia hayo maelezo ambayo wameyasema na wewe,
Lakini ni klabu ambayo inadaiwa.
kudaiwa sio issue. Hakuna mfanyabiashara adaiwi. Mohamed Dewji mwenyewe tajiri mkubwa utakuta na madeni. Bakhresa utakuta na madeni. Kwa hakuna mfanyabiashara ambaye adaiwi. Yaani kwani Yanga kudaiwa na wachezaji ndio mara ya kwanza hii?
Hapana.
Mwaka jana sasa alifanyiwa hivyo tena.
Mara nyingi misimu mbalimbali inafanyika hivyo.
Misimu inapoendelea kuisha, sio? Watu wanashinikiza ili kuwakumbusha, bwana, mlisema mtatulipa kipindi hichi. Na ukiona wanafungiwa hivyo ujue walishaweka commitment kwamba tutawalipa kipindi hichi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo siku sio jambo la hatari. Ni mtu ambaye ana shida ya afya ya akili peke yake ndio ataona kwamba hili ni jambo la ajabu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.